Nilitaka na mimi ni share kidogo kuhusu sekta ya utalii Tanzania na ambacho kama mdau na kama Mtanzania ningeweza kushare na wenzangu kwa experience yangu ndogo ya kutembea sehemu tofauti tofauti duniani. Nilichokiona mimi ni kwamba kwanza hatufanyi marketing kwa ukubwa unaotakiwa, ingawa lazima pia niipongeze sana serikali ya Dr. Samia kwa kufanya jitihada kubwa za kumarket vivutio vyetu, ikiwa ni pamoja na film ile aliyocheza mwenyewe Mheshimiwa Rais. Lakini nadhani kama Watanzania kwa ujumla hatujai market nchi yetu kwa vile inavyopaswa kuwa. Ukizurura, ukitembea, ukitalii Europe, Zanzibar imekuwa maarufu kuliko hata Tanzania. Huu ni ukweli mchungu sana ambao pengine kwa masikio ya baadhi ya watu utawakera, lakini nawaambia ukweli kabisa. Zanzibar imebeba sura ya utalii ya Tanzania kuliko Mount Kilimanjaro, kuliko hata Ngorongoro na Serengeti. Mimi kwa utafiti wangu, kwa maana yake unaonana na mtu kwa mfano, unamwambia mimi natoka Tanzania, East Africa, maana yake inabidi uanze East Africa ili apate picha kwamba hautoki Nigeria au Egypt au Morocco. Mwambie East Africa, kitu cha kwanza atakachozungumza kuhusu East Africa atakitaja Zanzibar, anataja Zanzibar. Hataji Nairobi National, ile sio inaitwa ndio kama Nairobi National Park, wala hataji chochote kile, anaanza na Zanzibar. Ina maana kuna mahali Zanzibar wamefanikiwa katika kumarket nchi yao na kumarket sekta ya utalii kwa ujumla, na ndio maana kuna direct flights nyingi kutoka Europe zinazokwenda moja kwa moja Zanzibar, wala hazipiti Dar es Salaam International Airport kwa maana Mwalimu Nyerere. Zinatoka kwa mfano Air France, sijui kama sasa hivi washaanza kuja Dar es Salaam, lakini hapana, sidhani. Direct Paris mpaka Zanzibar. Hawa watalii bahati nzuri, agents wetu wamejitahidi, wanawaunganisha kutokea pale kuelekea Arusha kwa maana ya Ngorongoro na Serengeti au Mount Kilimanjaro. Na ukitaka kuamini hilo, panda tu hizi ndege zetu Air Tanzania au Precision inayokwenda Arusha ambayo labda inapitia Zanzibar. Mkiondoka hapo Dar es Salaam, mnaweza mkawa katika ndege ile labda yenye abiria 70 mpaka 80, almost inakuwa kama tupu kutoka Dar es Salaam, lakini mkifika Zanzibar mnakusanya wazungu chungu mzima, wanajaza ile ndege mpaka Arusha au mpaka Kia. Na wakati wa kurudi, kama ukirudi na ndege zetu hivyo hivyo, inatoka Kilimanjaro International Airport au Arusha, ikifika Zanzibar watalii wote wanaishia pale, mnabaki Waswahili wanne watano, mnarudi zenu Dar es Salaam. Maana yake nini? Maana yake tumeshindwa kumarket utalii wa Dar es Salaam, tumeshindwa kuonyesha kwamba Dar es Salaam huko nyuma ilikuwa ina lead kwenye sekta ya utalii. Sisi wakati wadogo tukiwa watoto miaka ya 80 mpaka mwanzoni mwa 90, hoteli zote zile kubwa za Dar es Salaam zilizokuwepo, Kilimanjaro Hotel, Embassy Hotel, New Africa Hotel, Twiga, kulikuwa na hoteli pale inaitwa Twiga Hotel, kulikuwa na Bahari Beach, zile za beach pamoja na Kunduchi Beach Hotel. Asilimia 90 ya wateja wa zile hoteli including Forodhani Hostel pale downtown walikuwa ni watalii na mabegi yao makubwa. Mimi nasoma primary Bunge, unakatiza posta kuja kurudi Kariakoo, unakutana na wazungu tu barabarani, wazungu Waswahili ni wafanyakazi kwenye maduka pale na nini na nini na watumishi wengine, lakini ilikuwa kila unapopita unakutana na wazungu Dar es Salaam downtown. Ni nini maana yake? Tulikuwa tumefanya kazi ya taifa ya kutangaza utalii. Dar es Salaam siku za nyuma watu walikuwa wanafuata beach za Dar es Salaam, watalii wanatoka kuja kutalii. Utalii sio maana ya kuangalia mlima tu au kuangalia tembo na kifaru. Wako watalii wanatoka huko kwa ajili ya beach yenu nzuri. Tumemarket beach ya Dar es Salaam kama zamani. Zamani hoteli zote hizo ni wazungu watupu. Siku hizi ukimuona mzungu yuko Serena au yuko sijui Sea Cliff, ni mfanya biashara, investor, au kaja kwenye mikutano ya kiserikali na nini. Hakuna tena lile soko la watalii kutoka Europe kuja Dar es Salaam. Halipo, halipo kabisa, halipo. Labda nikosolewe na watu wanaohusika na sekta ya utalii, lakini halipo. Siwaoni watalii kutoka Europe au Amerika waliojazana kwenye mji mkubwa wa kibiashara kama Dar es Salaam. Wenzetu hawako hivyo. Kwa hiyo tuongeze jitihada za kumarket utalii wetu wa Tanzania. Tuna beach kwa mfano huku kusini mwa Tanzania ni beach za hatari, virgin kabisa. Beach zetu Kilwa, Lindi, huko Mtwara ni hatari, lakini tunaitumia fursa tuliyopewa na Mungu ya kumarket beach zetu. Au tunadhani utalii ni mbuga tu za wanyama na Mount Kilimanjaro? Zanzibar wale wanachotumia ni beach. Ukiacha Stone Town, sehemu kubwa ya utalii wa Zanzibar watu wanafuata beach, na ndio maana hoteli za beach Zanzibar ziko full house karibu sehemu kubwa ya mwaka, kwa sababu wamemarket beach. Sisi tuna beach nzuri sana. Unaenda beach ya Pangani utashangaa haijaguswa. Lakini je, tunafanya hiyo kazi kama taifa, kama Watanzania, au tunaiachia serikali peke yake? Kwa sababu hii sio jambo la serikali peke yake, ni la sisi wadau wote to market utalii wetu. Hawa Ufaransa, wakati mnara unajengwa ule na engineer Gustave Eiffel, kulikuwa na upinzani mkubwa sana, upinzani mkubwa sana wa watu wengi duniani. Na wakati ule karne ya 18 ilikuwa ni changamoto, alipingwa kwelikweli na serikali ilipingwa, lakini wakasema hapana, tutajenga. Leo mnara wao ndio kivutio kikubwa zaidi duniani kuliko vivutio vyote. Unaingiza watalii wengi, unawapatia mamilioni ya pesa za kigeni na euro ambao wanaitumia hapa. Wametumia fursa, wametumia fursa. Ilipingwa, lakini leo unawapa faida. Sisi Dar es Salaam, bahati mbaya, yale majengo yote ambao labda baada ya miaka 30, 20, 50 ijayo mpaka 100 yangekuwa kivutio, yale yalikuwa downtown pale, yote tumeyavunja, 90% tumeyavunja. Tumejenga majengo mapya ya kisasa. Sasa mzungu hawezi kutoka Moscow au atoke Amsterdam au atoke Barcelona aje kuangalia magorofa yetu ya pale downtown city center, hawezi, hawezi, hawezi. Lakini tungeyaacha yale tukarenovate, tukasema haya majengo mapya sasa tuyajenge katika eneo lingine. Kwa mfano kama tulipoanza kujenga sasa kutoka pale Morocco kuelekea Mwenge, yote yale majengo kwanza yangependezesha mji, yangevutia. Of course sasa hivi yanavutia, lakini fikiria yale majengo mapya yote downtown pale city center tungeyajenga katika laini ile, mitaa ile, Kijitonyama, wapi wapi, eh? Lakini yale majengo waliotuachia Waarabu, waliotuachia Wajerumani, waliotuachia Waingereza, tungeendelea kuya renovate, kuyaboresha zaidi. Baada ya miaka kadhaa watu wangekuwa wanakuja kuona. Ndio. Hapa katikati niliambiwa eti kuna ile kaburi, sasa sijua kama lishavunjwa au vipi, lililokuwa hapo karibu na picha ya Bismina hapo, eh? Naambiwa litaka kuvunjwa kupisha sijui miradi gani. Hatuwezi kuwa tunavunja vivutio ambavyo baada ya miaka kadhaa vitasaidia taifa. Unajua challenge tulionayo, yani sisi tunajiangalia generation yetu sisi, hatuangalii kuna kizazi kitakuja kitahitaji hivyo vitu ambavyo viliachwa na mababu zetu. Sisi tunadhani Usasa ni pamoja na kuvunja tulivyovikuta, ndio usasa. Hapana, lazima tuangalie kama taifa kuna attractions ambazo hatuwezi kuzipoteza eti kwa misingi ya maendeleo. Hatuwezi hata kidogo. Kuna vitu lazima tuendelee kuvimaintain, tuvirenovate kwa ajili ya faida yetu, lakini na ya kizazi chetu. Kwa hiyo rai yangu ni nini? Rai yangu ni kuendelea kuwaomba Watanzania wenzangu tuendelee kumarket nchi yetu, tuendelee kusaidia serikali yetu kwa kumarket vitu tulivyo navyo, fursa za kiutalii tulizo nazo, na tusione haya kuiga, tusione haya kufanya jambo ambalo litaacha faida kwa vizazi na vizazi na vizazi vijavyo. Basi yangu ndio hayo. Nimeona ni share na Watanzania wenzangu. I know kwamba unajua lazima upingwe na wakosoaji always, lakini mi nazungumza through my experience. Bahati napata fursa ya mara kwa mara kuzunguka na kuona wenzetu wanafanyaje, inanisaidia kujua kile ambacho tunadhani tunaweza kukifanya. Unajua tunayo changamoto moja nyumbani. Sio kwamba watu wetu hawaoni wenzetu wanachokifanya au hawajui haya ninayosema, lakini wakati mwingine unashangaa sasa kama wanayaona, kama wanayajua, mbona hatuya practice? Yani bado tunarudia makosa yale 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 ambayo, yani unajua makosa kufanywa ni kitu cha kawaida, shida ni kuyarudia rudia yale makosa yale yale. Kwa hiyo tutumie hii fursa ya kuja huku kujifunza. Watumishi wa serikali wanakuja huku wanaona, kwa nini hawarudishi? Leo mnara wa Eiffel utatumika kama sehemu, sio sehemu, utatumika kwenye opening ceremony ya Olympic 2024 hapa Paris. Mnara ambao ulipingwa sana ujenzi wake. Watu watajazana hapa, mbio zitaanzia hapa, opening ceremony itaanzia hapa, na bila shaka hata zile mbio za marathon ambazo kilele chake sasa sijajua kama zitafanyika Parc de France, lakini na hakika mnara huu utatembelewa na watu wengi zaidi duniani kuliko mwaka wote. Kwa mujibu wa takwimu zao, wanakuambia mwaka huu wanakadiria kupata watalii wasiopungua milioni 95 kutoka milioni 80 ya miaka mitano, minne, mitatu nyuma. France wanaongoza kwenye sekta ya utalii duniani, number one, number one. Na sehemu kubwa ya watu wanakwenda kutalii kuangalia ule mnara ambao ukiuona tu kama nilivyoweka hapo kwenye video, ni mtu atoke huko from America, from Morocco, from Asia akaangalia mnara. Yes, yes, unavutia, ni moja ya vivutio vya dunia. Basi asanteni sana, all the best. Tuendelea kutoa taarifa kadri itakavyowezekana. Asanteni sana.